أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على
Hey, mama.
Yaani wewe bado tu unapika. Bado tujamaliza kupika na wewe naye mwamini?
Ndio namalizia kuandaa mama.
Eh? Hey.
Hey. Kulikoni tena kufunua funua? Sijamaliza. Yaani mama.
Naangalia mwanangu, usinitie aibu. Eh? Utapotaka kwenda kwenye ndoa yako, nataka ukakae utulie kama hivi. Sio kuna mwingine mtu anapika mama chuzi kama ziwa Victoria. Sawa.
Najua kupika, si umenifundisha mwanangu.
Mwanamke anatakiwa apike. Sangara hakuna sasa hivi. Wapo wadogo wadogo. Sasa chuzi ukaliweke hilo, shida gani? Mwanamke unatakiwa ujiamini. Ukikaa jikoni, mimi nimeona mimi najiamini. Si unaona naishi kwa babako.
Najua.
Kuna mambo matatu kwenye ndoa. Sawa mwanangu. Kwanza unatakiwa ujiamini wakati ukiingia kwenye ndoa, la kwanza. La pili, ujue unajua kupika.
Sasa unanielekeza hapa nje. Tukiingia huko ndani ndio unaanza kunielekeza tena mama.
Ah, basi endelea na kupika. Pika, angalia chakula kisiungue hicho.
Haya, naona kama kinaenda kuungua leo nitaaibika mimi.
مبارك عليكم شهر الصيام وعساكم من عواده. رمضان كريم.
Kama kuna makofi haya. Kama kuna hela paka yani. Wewe muamini wewe?
Abe.
Chakula kiko.
Eti chakula umepika wewe? Wewe ulitaka mwezi wa Ramadhani. Tukupikie wewe cha pombe.
Kwa hiyo cha pombe naye sio mtu. Astahili kula au?
Hey, kakaangu nakusikitikia sana. Sasa hivi mwezi wa Ramadhani kakaangu umeshinda kuswali kumuomba Allah. Umepika na kuuliza chakula kiko wapi?
Mimi nakuuliza chakula kiko wapi?
Kwanza umefunga wewe?
Sasa kufunga kunahusiana nini na chakula?
Macho yale kama kobe. Ah, uliangalia hivi vyombo kudhani kuna chakula?
Wewe koma, wewe. Kobe yule mzee wako wewe. Baba yako.
Wewe koma wewe, babangu sio mzee.
Nimemkuta kunywa maji.
Alafu bwana wewe nisikilize wewe. Kwanza mimi hivi vyombo tu niliosha. Kumbe nikatega hapa maksudi nijue tu Chaulo atakuja atafunua cha pombe.
Wewe.
Hataki kufunga. Wenzio tunafunga kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mungu wetu. Wewe kazi kuamka kwenda huko vilabuni. Ndo kazi yako hiyo kakaangu, nakusikitikia sana.
Yaani wewe ipo siku atakuja kukuta mambo.
Mambo gani?
Yatakukuta mambo na atakukuta makubwa sana.
Mambo gani? Wewe ndo atakukuta.
Mambo.
Kwenda huko wewe.
Ngoja ndio naenda lakini ipo siku atakukuta mambo wewe.
Na ukirudi na usirudi hapa na chakula tena upati.
Wewe huwezi kunifukuza.
Na unavaa mikazo kufunga. Wakikuona uko barabarani wanaweza kusema he, mtu yule kumbe lile ni cha pombe hilo. Kwenda huko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sauda, nimekuita huku sio kama nilikuwa nashindwa kuja pale nyumbani kwenu, isipokuwa siku ile bado kidogo nifumwe, nikaona sasa hakuna sababu, bora tukutane huku pembeni. Ndio nikaona bora nije huku sasa, tuje tuzungumzie huku pembeni.
Jamani.
Lakini Sauda, angalia angalia watu njiani hapa.
Bwana watu tu hapo, tunaona hapo jamani, eh? Chana na watu nini? Sasa bwana, kwa hiyo Juma nakupenda bwana. Ah.
Haya, sasa kilichonifanya mimi nije hapa ni we mtoto unaniumiza mie.
Jamani, vyenye vidogo tu. Eh? Mtoto 2000 unavyotuona tuna basi shida zetu. Ni unaocha nakupa. Eh? Au sio? Yaani hadi panya kanisa bomu ushai kupata ya? Ushai kupata? Yaani hiyo bado action tu, bado yenyewe yenyewe ile kamili kamili.
Sina kitu. Sasa nisikilize basi. Mimi katika pita zangu nimepita kule sokoni. Nilipopita nikaona vile vitu wanavyovaaga vile vya umu vile vya kunitega tega vile.
Ndio.
Nikaviona nikaona ngoja nimchukulie mila azizi wangu. Nikaamua nikuchukulie leo. Kwa nini nimekuita hapa kwa ajili ya kukuletea hicho kitu.
Elfu mbili tunavyonawili eh? Sio shida zetu. Angalia kwanza. Weka nyuma. Ni angalia kwanza vizuri.
Sauda, nitatangaza ndoa mie wewe. Ah, tuwai basi watu.
Sawa.
Unajua mke wangu, mimi bwana nilikuwa na kineno fulani ambacho nataka kukwambia.
Kineno gani mume wangu?
Nimeonelea sasa wakati umefika tena niongeze mke mwingine.
Mke mwingine?
Naam.
Lakini sawa. Mashallah. Ramadhani tunamaliza. Tumeweza kutoa sababu mbili tatu, alhamdulillah. Na hivyo kama unaamua kusema kwamba unaoa, sisi Waislamu yani hauwezi ukakataa. Nami pia nashukuru kwa sababu yani nampata mwenzangu ananisaidia na mimi kazi.
Aswa, hilo ndio nia yangu kubwa.
Sasa lakini nakwambia sio aje hapa. Kwanza kitoka unyumba wako chako. Pili, namtaka huyo mwanamke akija hapa aniheshimu mimi mke mkubwa. Sawa. Sasa mimi nataka nikuulize tu.
Ndio.
Wewe mke unatafuta kijijini, unatafuta hapa mjini?
Hapo ndio nilipokuwa napataka mimi. Ndio maana uliniona kimya, nilikuwa najua utaniuliza tu nani huyo. Sasa kuchukua mtu wa kukukera au kukusumbua. Namchukua kijana mdogo mdogo hivi anaitwa Sauda.
Hivi umechanganyikiwa au umevurugwa? Sauda. Huyu Sauda huyu. Hivi mume wangu wewe, kwa nini unanitia aibu? Nipo hapa. Mara sijui umepeleka kipaseli sijui wapi huko kifuko sijui cha nini, mimi nimenyamaza kimya. Wamekufuma huko chochoroni unamsimamisha mtu. Mimi mara oh zogo uko nani? Mmeo kafumaniwa Bimtama. Leo hapa sasa unaenda kunichukulia Sauda yule mtoto mdogo ambaye hata mwanangu mimi mwamini mkuu mzee tena wewe mimi naona
Utaniua.
ngoja mimi nikuue. Ngoja nikuue
Bwana niachie. Utaniua bwana, niachie. Utaniua bwana, niachie bwana. Niachie bwana, utaniua bwana, uko bwana. Niachie bwana. Niachie bwana, utaniua. Utaniua. Vipi bwana? Utaniua. Vipi bwana?
Baba yenu ananizalilisha mimi, anachukua watoto wadogo.
Dhalilisha, unatudhalilisha wote.
بارك عليكم شهر الصيام وعساكم من عواده. رمضان كريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.